Sana kutoka Manyoni. Manyoni sasa hivi tunasikika vizuri sana kupitia 89.9 Manyoni pale.
Ndio. Tumepokea.
Hivi kuna watoto weupe weupe kule.
Asante sana Engineer Kitano yuko Manyoni, walikuwa wanafanya mambo ya usikivu.
Okay.
La kwanza la hali tena amenikumbusha hapo la udhamini, wakisema udhamini. Costi anadhaminiwa na nani?
Na huyo
Na huyo huyo.
Yes.
Mbona linapofika swala la Costi na huyu ambaye amekwenda Mwanza, umeshakusikia kuna maneno ya udhamini? Kuna maneno yote yanatokea kwa Costi kwamba kwa sababu Costi na Costi anadhaminiwa na jamaa tangu Mwamnyeto amechukuliwa kwenda upande wa pili. Pale yule jamaa anadhaminiwa na huyo mdhamini wa
Kwani kwenye mechi yake ya KMC ukusikia? Si alikuwa maneno pia. Kwa katumwa.
hayakuwa kwa kiwango hicho, hayakuwa kwa kiwango hicho.
Au unajua hii mechi yanakuwa maneno mengi kwa sababu kuna tension kubwa pia kuanzia nje ya uwanja imetengenezwa.
Haya, tunarudi kwenye mechi ya Pamba. Mkuu wa mkoa wa Mwanza ndio mdhamini wa timu, mlezi wa timu ya Pamba, na haijaanza kwa ajili ya mechi tu ya Simba.
yes.
Tangu Pamba wamepanda daraja alipokuwepo pale Mheshimiwa Said Mtanda na hizi harakati zote za Pamba, mmeona hata Pamba Day yao jinsi walivyokuwa wamepambana. Sasa leo yeye kwa sababu alishajitanabaisha ni shabiki wa Yanga, ina maana leo kwa sababu Simba wamekuja, ile anaogopa kwamba sintofahamu mashabiki wa Simba watasema mimi kuna kitu nafanya. Kwa hiyo aiache Pamba yake ambayo Simba akiondoka kesho yeye anaendelea kubaki na Pamba yake.
Asingeenda uwanjani, haya yote asingetokea.
Asingeenda kwenye mazoezi, angeenda kufanya nini kwenye mazoezi?
Yes.
Kwanza yule kumbuka ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Nataka sasa nikupe, sikiliza vizuri elimu nataka kukupa. Mechi ya kesho ni mechi kubwa sana kwa sababu itajumuisha watu wengi na kunakuwa na ujio wa watu wengi katika eneo lake ambalo yeye ni kama kiongozi analisimamia. Amekwenda pale sio kama shabiki wa Pamba na wala sio kama shabiki wa Yanga. Ameenda kama mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi.
Kwa nini asiende Simba akishaondoka? Wameshafanya mazoezi ama kabla?
Wewe unajuaje kama jana hajaenda? Unajuaje kama jana anaenda?
Basi leo angesubiri Simba, si yani hii kitu issue ni moja. Angesubiri Simba wamalize mazoezi yao, waondoke. Si anataka kukagua uwanja Ali, aende.
Labda kwa mfano
Yani ngoja Ali, tuna mentality, yani tuna mentality kwenye soka la Tanzania kwamba kwa sababu mtu alishajitanabaisha kwamba yeye ni shabiki wa timu fulani, kwa hiyo akienda kwenye uwanja wa mazoezi basi anaenda kuchukua, ni yeye ni kocha ama yeye ni mchezaji ambaye tena kupangwa uwanjani kwenda kucheza. Kwa hiyo mkuu wa mkoa kwenda pale kutazama, unapata shaka gani kwamba yeye amekwenda pale kufanya nini? Nyie endelee na mazoezi yenu, yeye ni nafasi yake, na ndio maana kaenda na kamati yake ya ulinzi na usalama. Hata hao askari ambao waliwaona Mwayombo ametonyesha wale, yeye kwa sababu ya nafasi yake aliyokuwa nayo katika maeneo kama hayo anatembea nao. Kwani
Kwa
Lazima awe na escort.
shida ni kwani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipokuwa kwenye maafa ya Kariakoo alikuwa na askari nyuma aliko nao?
hiyo ndo wakamdaka Matola na Rweyemamu.
Kwani yani mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Mimi sioni shida. Simba wapambane. Mimi nilisema juzi, mechi ya kesho ni mechi ngumu sana.
Sio ngumu, Pamba yeye ashapigwa nje ya uwanja.
Sawa, we Mwayombo umesema, nisikilize basi.
Yaani
Mwayombo wewe umezungumza.
nakutiz.
Naomba, mimi sitaki unitize kwa sababu mimi
Washapigwa. Yaani wangepigwa chuma tatu hii mechi hii Pamba tatu. Hii mechi hii hapa hii.
Na wakati mwingine hizi,
Wameshafungwa nje.
ahadi yako ni
umesikia Mwayombo, wakati mwingine hizi ni mbinu tu za kuwatoa Simba katika mchezo kisaikolojia.
Uwezi.
Yaani unacheza nao na mindset zao, tunawavuruga tu kidogo.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa akaenda kuwatoa Simba kisaikolojia.
Ndio maana yake
Unaona?
Simba haiwezi kutolewa kisaikolojia ikirahisi hivyo na timu kama na yani kwa staili hiyo.
kama unajaa kwenye mfumo, unajaa kwenye mfumo.
Fancy,
Rehema,
Sio kirahisi hivyo.
fancy.
E bana, subiri kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja kitu kimoja nikuulize kitu kimoja.
Mi najua unaongea na kuachia uongee pia. Mi nataka niongee na wanangu wa mambo ya pesa hapa.
ndio ongea nao.
Subiri kabla hujazungumza hapo, nikumbushe namna gani ambavyo pesa ipo.
Kwa upande mmoja naweza nikasema kwamba bado tunapaswa kujua nini hasa chanzo, kwa sababu tunaweza tukawa tunatoka tunasema kwamba labda mkuu wa mkoa alikuwa anaenda kuangalia mazoezi ya Simba, lakini ikawa tatizo sio hilo. Kuna tatizo jingine ambalo lipo kiundani zaidi ambalo lilipelekea huo mtafaruku kutokea. Sidhani kama sababu kubwa ni mkuu wa mkoa kwenda kuangalia tu yale mazoezi, kwa sababu kama kulikuwa kuna mashabiki wengine ambao wamepata fursa ya kwenda kuangalia, kwa nini mkuu wa mkoa azuiwe? Au kwa sababu yeye ni mlezi wa Pamba? Kwa sababu pale mmeenda kwenye mkoa wake, yeye ni mtu ambaye anapaswa pia kuwakaribisha kwenye mkoa wake, kwa sababu yeye ndo mkuu wa mkoa, anayo haki ya kuja kuangalia kama mshabiki mwingine, kwa sababu yeye mkuu wa mkoa haplay part yoyote kwenye kucheza. Wewe mwalimu ndo ambaye unaiandaa timu yako, unajua unaenda kukutana na timu ya aina gani. Lakini kwenye hili lililotokea nadhani lina sintofahamu nyingi sana ambazo tunapaswa tuzielewe chimbuko lake ni nini hasa kabla ya kuanza kujaji. Unaweza kukuta leo hii tunaongelea masuala tu ya kumzuia, lakini kumbe kulikuwa kuna sababu nyingine kubwa ambayo sisi hatujaifahamu bado. Tunapaswa kumsikia Ahmed Ally nini ambacho anakiongelea kwenye issue kama hii, kitu gani kilichopelekea mpaka zikatokea hizo vurumai, kwa sababu haziwezi zikatokea tu. Wameenda Simba kwenye mikoa mingapi hatujasikia vurumai kama hizo?
wameenda kule kwenye uwanja wa Mashujaa Lake Tanganyika, au kwa sababu wale ni wanajeshi ndio maana tujiona vurugu kama hizo? Wamecheza Mbeya na Tanzania Prisons, mbona hatujasikia vurugu kama hizo?
Lakini vurugu ni la huwa zinatokea, wanafanyiwa. Nilishuhudia Tabora, Kagera Sugar wamefanyiwa vurugu na mashabiki, na sio tena, sio mashabiki, ni benchi la ufundi wa Tabora United.
Yes, hivi ilikuwa na viongozi, yes, na wa Tabora United.
Wale waliofanyia vurugu kabisa.
Lakini
Ilikuwa vurugu kubwa na
Na hadi video yake nayo, na mwisho wa siku wakaanza kurushiana maneno yale makubwa ambayo
yes,
ya nguoni.
mazito ya
Sema mimi ninachoamini kwenye hii issue, japo hatujapata taarifa kutoka kwa wenyewe Simba pamoja na upande mwingine ambao unashtakiwa, ambao unazungumziwa. Nikinukuu gazeti la Mwanaspoti, kuna kauli ambayo alizungumza Said Mtanda ambayo naamini hii pia inaweza kuwa ni sababu. Nikinukuu anasema kiongozi huyu amesema yeye ni shabiki mkubwa wa Yanga na mtangulizi wake Amos Makalla ni shabiki wa Simba, lakini hawatakubali ushabiki huo uingie ndani ya Pamba Jiji na kuwavuruga. Hivyo yeyote atakayefanya hivyo atawapisha. Kwa hiyo nadhani kwenye kuconnect dot, huyu ni mkuu wa mkoa lakini ashajitanabaisha kwamba anaisupport Young Africans.
Yanga, yes.
Then anakwenda kwenye mazoezi ya Simba wakati ashajitanabaisha huko nyuma kwamba yeye ni shabiki wa Young Africans.
Kwenye mazoezi ya Simba.
Kwani akienda kuangalia mazoezi ya Simba kuna shida?
Nadhani nakumbuka kuna mkuu wa mkoa mmoja wa Morogoro kipindi kile, sijui alikuwa nani, yeye aliongoza mashabiki wa Simba kukata nyasi uwanja ili Simba na Mtibwa Sugar wautumie uwanja wa Morogoro ule.
Sio Adam Malima huyo.
Wa Jamhuri.
Sio Malima.
Nadhani yes, Adam Malima
alikuwa Malima.
Malima huyo.
wautumie uwanja wa Jamhuri, lakini Mtibwa akasema sisi hatutumii uwanja wa Jamhuri, sisi tunaenda kule.
Wa Jamhuri, yes. Wanataka Manungu.
Kwa hiyo unaweza kuona pia hizi pia zilikuwa ni impressions za kiongozi, kwa maana kwamba yeye anachotaka timu yake ipate matokeo kwa namna yoyote ile. Kwa namna yoyote ile, tunaposema kwamba timu yangu ipate matokeo kwa namna yoyote ile, sio tu ndani ya pitch, kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika nyuma ya pitch. Kwa hiyo Simba wakawa wanahisi labda ujio wake huyu hajaja kwa nia njema. That's why walikuwa hawaamini kile ambacho ameenda kukiangalia ni kwamba kitaishia pale. Kwa mimi binafsi naona Simba
Sasa
Ali.
Sports Club na viongozi wameconnect na kauli yake.
Sasa kuna
Kama unakumbuka pia, labda mfano wa mwisho Niza Harfan. Yeye mara baada ya kumaliza kucheza soka akaamini career yake imeisha, akaulizwa wewe, yes, tunajua kwamba ulikuwa mchezaji umecheza Young Africans, lakini moyoni mwako ulikuwa unashabikia timu gani? Ulikuwa unaisupport timu gani? Akataja kwamba mimi nilikuwa naisupport Simba, lakini kipindi hicho alikuwa ni sehemu ya benchi la ufundi la Young Africans. Mara baada ya ile interview kuvuja, shughuli yake na Young Africans iliishia pale.
Nikaishia pale.
Yes, kwa hiyo hivi vitu unavyovizungumza, yes, inawezekana kwa nia njema tu, lakini mwisho wa siku watu wanakuja kuvihusianisha hata kwenye sehemu ambayo hakuna sababu ya kuweza kuvihusianisha hivyo vitu.
Na ndio maana nimeletea kuhusu huyu shabiki wa Yanga.
Mtanda. Yeah.
Basi mtandaoni hivi sasa wale mashabiki wa Simba wenye nguvu nguvu wale wanasema tunajua huyo ametumwa na upande wa pili. Umeona? Yaani story kubwa imekuwa hiyo sasa, yani wanaamini Pamba ni kivuli, kuna mtu yupo nyuma yao
Upande wa pili yani Yanga.
Yes.
anawapush kuelekea katika hii mechi, na wanaamini huyu mwenye mamlaka anatumika kwa sababu ni shabiki wa timu ile.
Lakini Mwayombo. Lakini Mwayombo
Yes, na ukimsikiliza pia sasa leo, na ukimsikiliza interview ambayo amefanya Ahmed Ally leo, amezungumza tunawajua Pamba wanavyocheza. Tunawaomba Pamba Jiji wasikamie, wasicheze rafu, twendeni tukacheze mpira. Najua kuna watu wanawatumia kutaka kuja kutuumizia wachezaji wetu. Kwa hiyo ukiangalia hizi scenario ambazo ameanza kuzungumza afisa habari wa Simba, hiki ambacho kimetokea pale CCM Kirumba, kuna kitu ambacho Simba wenyewe hawako comfortable na uwanja wa CCM Kirumba na vile vitu ambavyo vimetokea, kwa maana kwamba issue nyingine ambayo inazungumzwa ni issue ya udhamini. Tusiache, yani hii issue ya udhamini pia, kwa maana
Pamba wako chini ya GSM.
yani
yes, wako chini ya
Sasa mimi ngoja nila kwanza niongee.
Ali, ngoja kwanza sister, mimi issue ya udhamini inachanganyaga sehemu moja. Timu ikiwa ipo juu, issue ya udhamini haipo.
Ipo.
Yanga kapigwa game mbili hapa tunakumbuka.
Hamna udhamini.
Udhamini hamna kabisa, story ilikufa kabisa, kwa sababu wewe ambaye unaongelea hiyo story ndio unaongoza ligi. Ikija kwenye mechi ambayo unaona hii ni ngumu, issue ya udhamini inarudi.
Udhamini unakuja.
Kwa hiyo huyo mdhamini anakuwa na nguvu kwenye kipindi ambacho wewe unakuwa umepoteza tu, ama anakuwa na nguvu kwenye nyakati zote.
yani
Kwa sababu asilimia kubwa ya timu ambazo hazina udhamini wa huyo jamaa ndio timu ambazo zimeongoza katika mechi tatu, zimempa alama zote 9. KMC mechi tatu za mwisho na Yanga kafungwa zote.
Huyo mwingine huyo ambaye sasa hivi anaongoza ligi, mechi tatu za mwisho na Yanga, tukiachana na ile ya Community Shield.
Mechi 4.
Achana hii ya Community Shield, hizi tatu za kuokota alama tatu, kuna aliyookota?
Yes, yeah. Hamna.
Yeye ni
Yaani hoja ya msingi ni nini ambacho anakizungumza mashabiki wa Simba?
Ila mimi hamjanipa nafasi yangu kuzungumza hali.
Haina shida ya kusikiliza. Ladies first.
Huyo amalizie tusikie afu utaingia.
Rema utaongea, mimi mwenyewe ninayo ya kuzungumza. Nasikiliza hapa alafu ninayo ya kuzungumza.
Watu wanachojaribu kuconnect ni Pamba Jiji na udhamini wao, mkuu wa mkoa na jinsi ambavyo ameenda kwenye uwanja na kauli ambayo alizungumza kabla, kwa maana kwamba alishajitanabaisha ni shabiki wa Young Africans.
Yeah.
Kwa hivi vitu ambavyo kwa mashabiki wa Simba chochote kile kitakachotokea hapa, yani iwe kwa kupangwa iwe kwa imetokea tu kama coincidence, watu wote wanajaribu kuconnect kwa maana kwamba huyu anatumika. Kwanza udhamini, hawa ni wadhamini wa wapinzani wetu.
Sawa Ali.
Pili, mkuu wa mkoa alisema yeye ni shabiki wa timu fulani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mashabiki wa Simba hawana imani navyo.
Ali, tumekusikia vyema. Rehema, unasemaje?
Mimi nataka kusema na mambo mawili. Kwa Ya nani?
Wa timu gani?
Adama Simba.
Simba. Mnakumbuka kipindi yeye ni mkuu wa mkoa ilikokuwa inatokea Biashara United?
Mara.
Tena kule mbali Tanga tuna Coast na Yanga wamecheza Arusha.
Ngojeni kwanza, turudi pale pale. Kuna msimu Yanga kule alienda kipindi yeye ni mkuu wa mkoa.
Mara.
Alihudhuria kwenye mazoezi na aliwapa hamasa kubwa sana Biashara, na Biashara ile mechi waliokota alama mbele ya Yanga. Exactly.
Alienda kwenye mazoezi ya Yanga
Ya Yanga mazoezi ya mwisho. Na Biashara ile mechi waliokota alama, wakazawadiwa bonus yao ambao walistahiki kupata.
Uwanja wa Karume kule.
Mbona kelele hizi hazikuwepo jamani? Yaani ifike kipindi lazima tutambue kwamba
Nira tunaongezea na nyingine, wakati huko Tanga Coast anacheza fainali ya FA Arusha, alihamasisha na wakatoka na msafara huyu mtu wa Tanga anaelewa. Walitoka na msafara watu kutoka Tanga na mpaka mechi ile inakwenda 3-3. Ni moja kati ya watu ambao jukwani walikuwa wanaonekana na bashasha na hamasa kubwa. Wai itokee kwa Saidi Mtanda, kwani mbona hata Adam Malima alishafanya vitu vya namna hiyo?
Unajua Adam Malima wakati anafanya hivyo vitu hakukuwa na tension kama hii ambayo ipo leo hii ya nje.
Tension ya fainali ya kombe la shirikisho.
Yaani issue, subiri kwanza.
Fainali ya kombe na Coast alikuwa iko moto.
Rema usiongee tu.
Unataka nifanyeje sasa?
Yaani tulia basi, niache niongee mimi.
Nilie au?
Niache niongee. Niache niongee. Au kama nataka nitakuachia, nitakuzilia. Sikiliza. Unajua Malima wakati anafanya hivyo vitu, ukiangalia kabla ya mechi yenyewe kwenda kuchezwa, hakukuwa na maneno mengi kama ambayo mechi imeyatengeneza.
Yeah.
Mechi ya Simba na Pamba imeonekana kwa kama finali fulani hivi. Yaani kuna maneno mengi tangu mechi imetangazwa. Kuna maneno mengi kuanzia nje ya uwanja. Kwa kawaida ya mpira Tanzania, Afrika, watu ni wazee wa kuunganisha doti. Ndio maana hata Misri msimu uliopita Piramidi wanasemaje, tumenyang'anya ubingwa kwa sababu Piramidi walikuwa, yani Misri wanakuambia Al Ahly alikuwa unga muda fulani hivi, akapewa viporo kibao. Alipopewa viporo kibao, mwisho wa siku anakuja kucheza, wale wameshacheza mechi zao wakaanza kupiga mahesabu. Hadi kwenye magazeti uliandika, ilikuwa ni story kubwa sana Misri. Watu wengi wanasema bwana Piramidi amenyang'anywa ubingwa wapi?
Yeah.
Misri msimu uliopita. Sasa kwenye maisha ya mpira wa Afrika hivi ni vitu vya kawaida. Pressure ambayo imetengenezwa kuelekea katika huu mchezo ndio inasababisha mambo kama haya kuwa, yani kuwepo.
Labda kwa mfano Mohamed Dewji ashaikuwa mbunge.
Yeah.
Nadhani alikuwa
Singida.
Singida mjini.
Singida. Yes. Labda tuassume asingekuwa mbunge angekuwa mkuu wa mkoa. Alafu Young Africans anakwenda kucheza na Singida Black Stars kule au Singida yoyote kule. Alafu kuna taarifa zinatolewa kwa maana kwamba mkuu wa mkoa ametoa bonus kama ambavyo Mwanza imefanyika, bonus ya milioni 40 kwa timu mwenyeji. Alafu huyo huyo mkuu wa mkoa ambaye wewe unajua timu yake ambayo ni support na ameweka bonus. Alafu anakuambia anakuja kwenye mazoezi ya timu yako wewe. Kwa cheo chako cha mkuu wa mkoa, kwa cheo chako
Huwezi kuruhusu. Huwezi kuruhusu.
Kwani usiruhusu?
cha
Huwezi kuruhusu.
Kwani usiruhusu?
Franci, tupo katika jiji gani?
Nira umezungumza, Rehema amezungumza, Ali Luambano ameongea, Emmanuel Mwayombo ameongea.
Yaani kwanza kuna swali jepesi tu yani.
Kasoro Isa tu hajaongea.
Sijamsikia Isa na mimi sija comment. Tutakiwa sisi tu comment alafu tutoke kwenye taarifa hiyo twende katika taarifa nyingine za michezo.
Aya, anza wewe sasa.
Role model. Ngoja role model.
Mimi nizungumze kitu ambacho kweli kipo, sio Tanzania tu, dunia nzima. Na ndio maana kuna wakati kesi za mpira wa miguu zinaamuliwa na CAS na sio mahakama hizi za kiserikali.
Za kawaida.
Haviingiliani kabisa. Na kwenda kuangalia mbali zaidi, hata cheo chako, uwe ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini ukishafahamika wewe ni mnyama ama ni Yanga, kuisogelea Simba ama Yanga kwa karibu utakuwa unaikosea. Yaani ukishafahamika, Wewe ni mnyama alafu unataka kwenda kwenye mazoezi ya Yanga, ama wewe ni Yanga unataka kwenda kwenye mazoezi ya Simba, utakuwa unaikosea. Hapa Simba ndo anaombwa kibali chako, yeye ndo akubali kukuruhusu kwenda ama kukataa. Hata ingekuwa ni Yanga na huyu mheshimiwa angekuwa ni Simba, basi Yanga ndo angeombwa akataka kusema anaruhusu huyu mtu aingie ama asiingie. Pili, hiyo ahadi ya kama endapo Pamba watashinda kuna milioni 40. Yeye ndo amesogea mbele na anazungumza hizo habari. Leo anakuja kuchunguza nini kwenye mazoezi yangu? Kwa mimi naona Simba wako sahihi kumzuia yeye kama ni mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kesho mechi ipo, atakuwepo pale kama mgeni rasmi na ule ni mkoa wake na ana taarifa kama Simba imetua. Kwa mimi naamini Simba wako sahihi. Kama kweli ugomvi umetokea ni mkuu wa mkoa kutaka kwenda kuona mazoezi ya Simba, Simba yuko sahihi.
Mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, alikuwa na haki ya kwenda uwanjani na kwenda na wakati unamtafuta mwakilishi bwana, si ndio?
Rehema, wewe ulishamaliza.
Ya, mtafuta hapo haraka haraka. Draw tayari imechezeshwa hapa shilingi 50,000 wao waweze kujikwamua kule ambako wapo. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa Pamba Jiji ama kwa jiji lile la Mwanza, mimi nadhani ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Kwa maana yake kwa kile ambacho kimetokea ama kilichofanywa na labda walinzi wa Simba kuzuia mheshimiwa asiingie ni sawa.
Hicho siwezi, hicho.
Yaani wewe ni sawa kwa mkuu wa mkoa kuingia kwenye mazoezi ya Simba?
Changanyi kwa mkuu wa mkoa.
Naona sio sawa. Wanakwenda kufanya nini?
Si mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa?
Kusema ina maana ya kwamba mikoa yote timu inapokwenda pale wakuu wa mikoa huwa wanakwenda.
Wanafikaga.
Simba ni timu kubwa sana. Unapozungumzia mchezo wa Simba, popote anakuwepo mnyama lazima hawataki vipi wameingia kwenye mikoa ya watu.
Wenyewe hawataki.
Mimi sione kama sahihi.
Na kama itoshi.
Unajua iko hivi, inapofika siku moja kabla ya mchezo, timu inapaswa kufanya mazoezi yenyewe peke yake, kwa sababu mwalimu anahitaji kuapply mbinu zake ambazo anakwenda kuzitumia siku ya kesho. Pale hahitajiki mtu yeyote, si mwandishi wa habari, si nani, si nani, labda kama kutakuwa na ruhusa maalum kutoka kwa timu wenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wako sahihi kumfukuza mkuu wa mkoa, kwa sababu sidhani kama anahusika kwenda kuangalia mazoezi siku ya leo
Haijaingia hiyo. Oya switcher.
kuelekea kwenye mchezo
Imeingia.
Bwana fanye switcher, ehe, rudia tena sentence yako.
unaokuja. Yaani, sentence ipo, nataka nirudie.
Simba walikuwa sahihi au wako sahihi?
Mimi naona Simba wako sahihi. Kwa nini? Kwa sababu inapofika siku moja kabla ya mchezo, mwalimu anahitaji kuapply mbinu ambazo atakwenda kuzitumia siku ya mchezo husika. Siku ile aruhusiwi si shabiki, si mwandishi wa habari, si kiongozi, si nani, aruhusiwi mtu yeyote. Mwalimu mwenyewe anahitaji kukaa pale kutumia mbinu zake, labda kama kutakuwa na ruhusa maalum kutoka kwa timu. Kwa hiyo Simba wako sahihi.
Tumemaliza hilo. E bana, mshindi vipi?
Ngoja tumcheki tena.
Mcheki tena kwa mara nyingine manake.